I never knew that in my life I could see what I was dreaming about in Beijing, having a woman president in my lifetime. Although it came by accident that our president died, and because of our constitution, a woman, I mean, the vice president must take over immediately, is what liberated the women in Tanzania.
Ladies and gentlemen, as we have heard, the theme for this year's conference is economic empowerment and entrepreneurship promotion for women and youth for Africa's 2063 Development Agenda, Africa Continental Free Trade Area and Sustainable Development Goals 2030. Mojawapo ya mambo tunayotakiwa kufanya kama Watanzania ni kujifunza fursa zikoje na tunatakiwa tufanye nini ili kuzipata fursa hizo ili tusiwe wasindikizaji. Kwa hiyo tunahitajika kuwa na mafunzo kwa wanawake, na moja ya mkutano huu kazi itakayofanyika ni mafunzo kwa wanawake ya fursa zilizopo katika eneo huru la biashara Afrika, ambako tunasema ni One Market for Africa, soko moja la Afrika ambako Watanzania tunataka tuingie kama washiriki na sio kama wasindikizaji. Kwa hiyo akina mama wa Tanzania ambao ni wafanyabiashara wamekutana Arusha na fursa hizo kutoka Afrika nzima na kutoka duniani. Hilo ndio jambo kubwa tulilokuwa nalo.
Labda ni nini wito wako sasa kwa kina mama wa Tanzania ili kuweza kuwa washiriki?
Wito wangu kwa kina mama kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kulifungua taifa letu kupitia diplomasia ya uchumi. Ndio maana tunaona mikutano hii ya kimataifa, mikutano ya bara zima la Afrika inafanyika Tanzania. Kwa jambo la kwanza ni kuona hii ni fursa yetu kama akina mama, na jambo moja kubwa tulilosisitiza kama serikali kwenye mkutano huu, akina mama wafanyabiashara wanatakiwa sasa kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuongeza thamani ya mazao yetu ambayo tumekuwa tukiuza nje ya nchi yetu ya Tanzania ikiwa kama malighafi.
Naitwa BERTILLER MASSAWE, ni rais wa taasisi ya Business and Professional Women kwa Tanzania. Business and Professional Women ni taasisi ambayo inaunganisha wanawake wafanyabiashara pamoja na professional katika mambo mbalimbali ikiwemo uwezeshi wa kiuchumi. Na kwa Tanzania tumepata bahati hii ya kuwa wenyeji wa mkutano huu kwa mara ya kwanza toka miaka 92 ya kuanzishwa kwa taasisi hii. Na hii imetokana na kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuitangaza nchi, na hii ndio iliyopelekea sisi wa Tanzania kupata fursa hii ya kuweza kuwa wenyeji katika mkutano huu. Mkutano huu ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara kutokana na kwamba sasa hivi Afrika inaenda kwenye soko huru la pamoja. Sasa ni fursa kuona kwamba sisi kama wanawake wa Kiafrika, sisi kama wanawake wa Kitanzania, ni bidhaa gani tunaweza kuingia nayo katika soko huru la Afrika. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo tunaenda kuvipata katika mkutano huu ni kuona ni jinsi gani ambavyo sisi kama wanawake tunaweza kuingia kwenye soko huru la Afrika na sisi tukaungana na wenzetu kuweza kukuza uchumi wa Afrika.
Ini advice, labda ni biashara gani ambazo ni kongwe unafikiri mwanamke wa Kitanzania akizifanya anaweza kutoboa kwenye masoko hayo ambayo umeyasema?
Katika tunaweza kuingia na bidhaa mbalimbali, mojawapo ikiwa ni utalii. Tanzania inafanya vizuri sana kwenye utalii. Na labda tu niseme kitu kimoja, moja ya kampuni ambayo imeweza kutuleta hapa ni kampuni ambayo inasimamiwa na mwanamke. African Queens Adventure ni kampuni ambayo inasimamiwa na mwanamke na ni binti mdogo ambaye ameweza ku organize na kutufikisha sisi hapa. Lakini bidhaa nyingine ambazo tunaweza kuingia nazo, nikichukulia mfano wa kanda ya Ziwa ambapo Organization hii kwa Tanzania makao makuu yake yako Mwanza. Nikichukulia mfano kwa kanda ya Ziwa, tuna mazao mengi ambayo yanatokana na Ziwa Victoria. Lakini je, tunayatumiaje yale mazao kuweza kuyachakata vizuri katika viwango ambavyo vinastahili kuweza kuingia kwenye masoko mbalimbali, kuuza kwetu sisi wa Tanzania, lakini kutoka nje ya mipaka yetu na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni bidhaa nyingi, bidhaa za kilimo, tunalima korosho, tunalima alizeti. Ni jinsi gani tunaweza tukaweza kutoa bidhaa tukaweza kuziongezea thamani na zikaweza kuuzwa katika masoko ya kitaifa na kimataifa.
Lengo la taasisi hii ya wanawake wenye taaluma na wanawake wa business women ni nia yake ni kubeba wanawake wote, tunyanyuke, tushikane mikono, kwa sababu mwanamke mmoja akiwa na uwezo atasaidia wanawake wengine. Kwa mfano, nimepata wanawake, niliona wanawake katika taasisi hii ambao ana shirika la meli la kwake, anapeleka biashara kwenye Atlantic Ocean, Pacific Ocean. Sasa biashara inaposafiri ya mwanamke imo. Lakini pia katika taasisi hii unajikuta wale ambao ni watu wenye profession, wengine ni ma scientist, wanapogundua kwa mfano dawa inaenda kumsaidia na yule mwanamke. Kwa hiyo hata wa vijijini tunawafundisha kutoka kwenye kutumika tu na wao wawe na biashara yao. Na sisi Tanzania tumesonga mbele, kwa mfano kwa kutoa ile 4% ile ambayo wanapewa wanawake kutoka kwenye michango ya kuwapa uwezo, ile ndio itawanyanyua wale wa kijijini, lakini hao walioishatangulia mbele ndio watakuwa wakunga wa wale ambao ndio wanaanza. Sasa kwa hiyo sisi tunafikiria taasisi kama hii ni ya muhimu na kufanya wakina mama wanaweza, na wanaweza kweli.